Musonda, nimekuja Yanga kufanya kazi. Yanga kwa sasa wanatamba na usajili wa wachezaji watatu ambao mpaka sasa wameshafanikiwa kuwatangaza, ambaye ni Metacha Mnata, kiungo Mudathiri ambaye tayari ameshaonekana katika michuano ya Mapinduzi Cup. Nyota mwingine ni Kennedy Musonda ambaye ni mshambuliaji wa kati akitokea Power Dynamo ya nchini Zambia. Wanayanga wana hamu ya kumuona mchezaji huyo kutokana na usajili wake kutikisa kidogo. Hiyo ni kutokana na yeye kutoka katika ligi ya Zambia akiwa ndio kinara upachikaji mabao akiwa na mabao 11 katika michezo 17 ambaye ameichezea timu hiyo. Tayari Musonda ameshatambulishwa na jana Jumapili alianza mazoezi rasmi ya kuitumikia Yanga na wachezaji wenzake kwa ajili ya maandalizi ya mchezo wa ligi kuu dhidi ya EF. Tumeweza kupiga stori na Musonda juu ya kutoa kwake nchini kujiunga na Yanga, lakini bila kusahau malengo yake ndani ya Yanga ni yapi, huku akifunguka kama ifuatavyo. Unajisikiaje kuwa mchezaji wa Yanga? Najisikia vyema kujiunga na Yanga kwa kuwa ni moja kati ya timu kubwa nchini, lakini ikiwa ni timu yenye malengo makubwa na ndoto kubwa, pia ikiwa inashiriki michuano mikubwa kimataifa. Hivyo kwangu ni furaha kujiunga na timu hii. Kwa nini Yanga na sio timu nyingine? Ni kweli kuna timu nyingi zilizokuwa zikinihitaji, lakini Yanga walikuwa na ushawishi mkubwa sana kwangu na kuna vitu vingi ambavyo waliweza kuongea na mimi ambavyo niliona kwangu ni sehemu sahihi ya kwenda kwa ajili ya mafanikio ya timu na mafanikio yangu binafsi. Ndiyo maana ilikuwa rahisi kwenda Yanga na sio sehemu nyingine. Kabla ya kuja Yanga, ulikuwa unaifahamu Yanga? Ndiyo, Yanga nilikuwa naifahamu. Unajua ligi ya Tanzania kwa sasa ni moja kati ya ligi kubwa sana barani Afrika, na nisiwe mwongo, wachezaji wengi kutoka Zambia wanatamani kuja kucheza Tanzania kwa kuwa wanafahamu ni kwa kiasi gani ligi hii imekuwa. Hivyo hata nilivyoambiwa kuwa Yanga wananihitaji, basi sikuwa nawaza mara mbili kwa kuwa nilifahamu ni sehemu sahihi kucheza kwa mchezaji mwenye ndoto kubwa za kufanikiwa katika mpira wa miguu. Wachezaji gani ulikuwa unawafahamu ukiwa Zambia? Wengi tu nilikuwa nawafahamu kwa kuwa kuna wachezaji wengi sana wakubwa katika ligi ya Tanzania. Kuna marafiki zangu ambao ni wa Zambia wanacheza hapa kama Clatous Chama, Rally Bwalya ambaye aliondoka, Moses Phiri yuko hapa, lakini bado wapo wengine kama Fiston Mayele, Faisal Salum na John Bocco ambaye ni mkongwe. Malengo yako binafsi ni yapi? Malengo yangu ni kuisaidia Yanga kuweza kufikia malengo ya timu. Unajua malengo ya timu ndio malengo ya mchezaji. Kuhusu malengo yangu binafsi ni wazi kuwa nahitaji kufunga mabao mengi zaidi kwa ajili ya kuhakikisha kuwa naifikisha timu mbali. Kuhusu ufungaji bora, hapana, sio malengo yangu. Wakati nipo Zambia nilikuwa natamani kuwa mfungaji bora, lakini kwa sasa ni ngumu. Kuna watu wamefunga mabao mengi na ligi kwa sasa ni mzunguko wa pili, hivyo kuna michezo michache, lakini huwezi jua, kila kitu ni mipango. Hivyo kama ilikuwa ni kwa ajili yangu kuwa mfungaji bora, siwezi kukataa. Unaona Yanga ikifanya vyema kimataifa, huko ndipo kwenye shauku ya uongozi kunihitaji. Malengo ya timu ni kufika mbali sana kwenye michuano ya kimataifa, na ndio maana hata kwangu ilikuwa rahisi kukubali kujiunga na Yanga. Hivyo na mimi binafsi mara zote nimekuwa na ndoto kubwa kufika mbali kwenye michuano ya kimataifa. Kwa vyovyote vile lazima tuipambanie timu ili iweze kufika mbali kwenye hiyo michuano ya kimataifa. Tayari nimeshaona kundi letu kwenye michuano ya kombe la shirikisho na naamini tunao nafasi kubwa kufika mbali zaidi kwenye michuano hiyo, alisema mchezaji huyo.